Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna tangazo la nafasi za kazi 600 na hii ni direct kwa walimu. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kuna nafasi za ajira za walimu 600 na katika kada tofauti tofauti, yani katika nyanja mbalimbali. Hapa kuna mwalimu daraja la 3B kwa somo la ushonaji, yani designing na sewing and clothing technology. Hapa kuna nafasi 17 kwa walimu wa ushonaji, lakini pia kuna nafasi mwalimu daraja la 3B somo la uhashi mason and bricklaying, nafasi ziko 26. Lakini hapo kuna nafasi ya mwalimu daraja la pili, daraja la 3B la kwenye somo la uwashi na nafasi hapa ziko 26. Lakini kuna mwalimu daraja la 3B somo la ufundi wa bomba plumbing, nafasi ziko 18. Lakini kuna mwalimu daraja la 3B upande wa somo la useremala na hapa nafasi ziko 18. Lakini kuna mwalimu na daraja la 3B somo la upakaji rangi na uandikaji wa maandishi, nafasi ziko 3. Lakini kuna mwalimu daraja la 3B upande wa, lakini hapa nazungumzia hii refrigeration and air condition, hapa nafasi ziko 9. Lakini kuna nafasi ya walimu upande wa somo la michezo sports general, nafasi ziko 2. Lakini pia kuna nafasi za mwalimu upande wa somo la usindikaji wa mbao. Lakini kuna nafasi upande wa somo la uzalishaji wa chakula food production, nafasi ziko 8. Kuna nafasi upande wa somo la umeme na wa magari, nafasi ziko 85. Lakini kuna somo la urehemu na utengenezaji wa vyuma, yani inaitwa welding and material fabrication, nafasi ziko 20. Lakini kuna nafasi somo la ufundi magari na nafasi nyingine nyingi, siwezi kuzisoma zote, lakini kiufupi ni kama yani wakufunzi wa VETA tuseme ndo wanaohitajika hasa hasa hapa. Kwa hiyo kama una sifa unaweza kuomba na unaweza kufanya hizi applications mapema, na nataka nikupeleke moja kwa moja hadi huku mwisho ambako kuna namna ya kutuma maombi, sifa na namna ya kutuma maombi. Hakikisha unasoma vizuri haya maelekezo, masharti ya jumla ambayo yameonyeshwa hapa. Lakini sambamba na masharti ya jumla unatakiwa pia uhakikishe kujua kwamba mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 mwezi huu Septemba, na maombi yanatakiwa yatumwe katika mfumo wa maombi yatumwe kwenye mfumo wa elektroniki wa ajira ambao ni Ajira Portal. Anwani hii inapatikana kwenye tovuti ya serikali ya ajira na kuingia sehemu iliyoandikwa Recruit Portal. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kutuma maombi. Kama utakuwa una swali au una comment yoyote unaweza ukaniandikia. Kama nitaweza kujibu nitakujibu. Nitakiwa kupata assistant zaidi kutoka kwa watu wengine nitafanya hivyo. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.